Karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV popote pale unapotufuatilia duniani. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Wilvini. Tunazungumza kutoka uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo tumekuja kuwasindikiza Taifa Stars ambao wanaondoka wakati huu kuelekea kule Kongo kwa ajili ya mchezo wa kutafuta kufuzu AFCON dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi ya tarehe 16. Kikosi kizima tayari kimeshawasili hapa na Taifa Stars wenyewe wanakuambia wanakwenda kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo na kujiweka sehemu nzuri ya kuweza kufuzu AFCON 2025. Na kikosi kizima kinawasili hapa, tunaenda kucheza mchezo kule Kongo tukiwa na matarajio makubwa. Kwa namna ambavyo kundi lipo, tunahitaji kupata matokeo. DR Congo yuko juu pale akiwa na alama zake 12, lakini Guinea yuko nafasi ya pili, Taifa Stars yeye akishika nafasi ya tatu na nafasi ya nne yuko Ethiopia. Tunakwenda kwa nguvu kuhakikisha tunapata matokeo na tunawatoa Tanzania kimasomaso. Haya ni maneno ambayo wamezungumza wachezaji. Wapo hapa wachezaji wote ambao wanawasili hapa muda huu kuhakikisha wanaenda kuipeperusha vyema kabisa bendera ya Taifa Stars huko Kongo ambako watakuwa na mchezo wao dhidi ya Ethiopia. Sadun anaonekana hapa akiwa na Kibu Dennis Prosper, wote wakiwa wanaianza safari ya kuelekea huko Kongo kwa ajili ya kutafuta kwa ajili ya mchezo wa kutafuta kufuzu AFCON 2025. Lakini pia anaonekana Feisal Salum Feitoto naye akiwa yuko hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea huko Ivory Coast. Fei, mambo vipi?
Popo mwa.
Bwana, mmejiandaje bwana kuhakikisha Watanzania mnatoa kimasomaso?
Kapteni yupo.
Na kapteni yupo. Bwana Feisal Salum Abdallah naye akiwa yuko hapa sehemu ya kikosi wakiwa wanaianza safari ya kuelekea huko Kapteni
Kapteni Samatta yupo anakuja.
Samatta anakuja.
Eh.
Bwana, kama ambavyo unatazama Stars wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kupanda ndege kuelekea huko Kongo kwa ajili ya mchezo. Kocha msaidizi huyu hapa naye akiwa ni sehemu ya kikosi kuelekea huko Kongo kwa ajili ya mchezo wa kutafuta kufuzu AFCON. Pia Idi Suleiman Nado naye anaonekana hapa akiwa ni sehemu ya kikosi. Kocha, habari ya jioni.
Nzuri kabisa.
Tuambie maandalizi yenu yako vipi kuelekea kwenye mchezo huo wa Jumamosi tarehe 16 dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao kwetu sisi Tanzania una maana kubwa sana.
Maandalizi yako vizuri. Mimi nafikiri tuko vizuri, dhamana that's why tunasafiri sasa hivi. Mimi muda wote ambao tumekuwa katika mazoezi tumejaribu kupush kile ambacho kilionekana weakness katika mechi za mwanzo zilizotangulia. Jambo linalotia moyo kwamba wachezaji wameweza kurespond. That's why tunaenda huku sasa hivi na tuko vizuri, na matarajio yangu kwamba tunaenda kutafuta point ambazo zitatusogeza kuhakikisha kwamba tuna qualify kwenda AFCON.
Kuna wachezaji wote ambao hawajawasili kambini mpaka sasa?
Jambo ambalo natia moyo jingine ni kwamba wachezaji wote wako vizuri na wote wamewasili, sio tunaenda na kikosi chetu kamili ambacho tulikitangaza. Kwa hivyo kila mmoja wetu yuko vizuri kwa sasa.
Ni mchezo ambao kwetu sisi ni muhimu na ni mchezo mgumu. Wewe kama coach, nini ambacho umekitazama kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi nafikiri michezo yote ni migumu, sio? Hakuna mchezo ambao rahisi kwenye kutafuta nafasi ya kwenda AFCON. Michezo yote ni migumu na nafikiri tulikuwa tunajiandaa mchezo baada ya mchezo. Tunahitaji kusahau michezo iliyopita kwa sababu imeisha. Kwa hivyo focus yetu kuhakikisha mechi hii ambayo iko mbele yetu kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kwenda AFCON na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tumejitayarisha na hilo pia, sio?
Pengine umefahamu ubora na udhaifu wa wapinzani wako?
Of course, kwa sababu tumecheza nao mapema katika mechi yetu ya kwanza, nafikiri kulikuwa kuna weakness ambayo ilionekana kwa pande zote mbili na strong point, na tumejaribu kuzifanyia kazi kwa kiasi kikubwa physical, katika theory and practical. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri kwa sasa na naamini kwamba tunaenda kupata matokeo Kongo.
Muda wa maandalizi umetosha kwako wewe kujiandaa?
Of course, kwenye national team haupati muda mrefu, sio? Mimi nafikiri sasa hivi nimepata muda mzuri kuliko wakati mwingine wowote, sio?